Well, kwanza kabisa albamu yangu A Boy from Tandale nimeita hivyo kwa sababu A Boy from Tandale, mimi nimezaliwa Tandale, nimekulia Tandale na nasema naamini ndio sehemu iliyonijenga kuwa hivi. Mbali na hivyo, naposema A Boy from Tandale, kwa sababu maisha ya Kiafrika yanafanana, ni yale yale tu. Ya, na naposema A Boy from Tandale inamaanisha kama a boy from Africa, yaani kutoka Afrika, sema tu nimeibadilisha tofauti. Na albamu yangu inazungumzia vitu vingi, maisha, mapenzi ndani yake. Ijapokuwa nimezungumzia maisha katika namna ya mapenzi. So wakati mwingine naweza kuzungumzia mapenzi lakini ndani yake na kufunza humo humo ndani. So kwenye album kuna nyimbo za furaha za mapenzi, za huzuni.
True.
Lakini nafikiri kwa sababu siku ya furaha labda nyimbo ya furaha ndio sana. Ya, kuna nyimbo mpya 10 ambazo watu hawajasikia kabisa.
Okay.
Kabisa. Well, Tandale ni Dar es Salaam, Tanzania. Kuna sehemu pale Tandale ndipo nilipozaliwa na nilipokulia hapo. Ndipo kwetu chimbuko letu kabisa. Alipokuwa amenilea mama yangu, bibi yangu na familia yangu nzima, ambapo ilipokuwa tumekulia kwa ndio panaitwa Tandale. Na the reason why I call my album A Boy from Tandale, kwa sababu naamini kwa kile nilichokipitia Tandale kimenifunza na kunifanya niwe hapa nilipo. Yaani nikwambie kitu. Tandale kule yani kulivyo sio rahisi, sio rahisi sana ni kwa mtu labda pengine kupata connection kama ilivyokuwa labda kama unaimba muziki. Sio rahisi kabisa. Kwa mfano kama mimi kuna time ilinibidi nianze kuwa naenda sehemu mbalimbali kama hapa Kariakoo, sometimes nikawa naenda sijui Kijitonyama wapi. Hizo ni sehemu ambazo kidogo unaweza kupata connection. So can you imagine Tandale kulivyo. Katika vitu ambavyo naamini kabisa ni kikubwa ambacho kimenifunza Tandale ambacho siwezi kukisahau. Imenifunza kwamba haijalishi unatokea wapi, haijalishi umezaliwa wapi au uko katika wakati mgumu kiasi gani, ila ukimwamini Mwenyezi Mungu, ukisali sana, unaweza kufika sehemu. Sababu mimi nimetokea Tandale.
Wow.
Yeah, mimi nimetokea Tandale na pengine labda ningekata tamaa nisingekuwa labda hata nafasi ndogo nilipata. Lakini niliona wacha nipambane. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kama haijalishi wewe unatokea sehemu gani, ukimuomba sana Mwenyezi Mungu, ukijitahidi sana kufanya kazi, basi utafanikiwa.
Working with Rick Ross, where did you shoot the video?
I will show the video in Miami.
They were in Miami. Yeah. Then what happened? Give me the story.
Well, alipofika pale kwa sababu tulikuwa hatujawahi kukutana, tumefanya nyimbo tu, ametumiwa na amesikiliza, amependa, amefanya. So tulipokutana, tulipoanza kuongea na kufanya kushoot na nini, nafikiri akapata picha tofauti. Sijui mwanzo alijua nitakuwa mshamba.
Damn.
So aliponiona akawa kitu anashangaa, anasema hii nguo mbona kali, umenunua wapi? Ananiambia nimenunua hapa hapa. Akasema that's some legendary shit. Nasema ya kweli bro, nashukuru. Sasa akawa ananiona niko mtu tofauti kuliko alivyonitegemea. Ya baada hapo akamwambia mmoja wa mtu wa manager zangu akasema mtoto ana ustaa ndani yake, anaweza akawa mkubwa sana. So from there akaanza kunipenda.
Yes.
Imagine kesho yake tulitakiwa tena tuirudie kwa sababu alikuwa anatakiwa safiri kesho.
Yes.
Lakini tulikuwa hatujamaliza video, ndio ile scene ya kwenye nyumba. Ikabidi tumuombe sasa kwamba da unawaza sasa kama leo kafika saa 3 nitamuombaje kesho abaki tena na anasafiri anaondoka. Kwa ikabidi nikaandika message ndefu, bwana bro, unajua bwana da kesho bwana video. Nikamwambia hii nyimbo ya Waka Waka inataka masuala ya swimming pool na kwenye nyumba, na usipotokea kwenye nyumba pale da nitaibika, unajua nini. So akamwandika message ndefu. Basi kumaliza hapo haikujibiwa chochote. Nikajua bro atakuwa kwa sababu nilipomtumia kwanza nikazima simu. Nikasema hapa nisiangalie kama kanjibu hawezi itakuwa ni shy. Nikalala, nikamka asubuhi. Kuamka asubuhi nikamwambia bwana amekubali. Ah, kweli kweli. Basi calling time ilikuwa saa 7. Saa 7 nikasema tulipokuwepo sisi na pale ni kama lisali moja hivi. Nikasema saa 7 basi kuanzia saa 6 sita sitaanza safari. Lakini tukajua anaweza akafika pale mida kama ya saa 9 labda saa 10, unajua.
Kama saa 10 superstar yeye.
Saa 5 kamili napigwa simu ambaye Rick Ross yuko on set.
Saa 5 11.
Saa 5 asubuhi naambiwa yuko location.
Ha! Na uko kwa bedroom.
Nimechanganyikiwa. Nasema yuko location tayari. Sasa kutoka pale Miami mpaka kutafuta sehemu ni mbali sana kama sali moja.
And you're 1 hour away.
Tuko mimi na dereva, yule dereva nilikuwa natamani kama nimpokonye niendeshe, bwana bro kimbia, ni jamaa kama anachelewa bro. Ninafika akasema usijali, fresh tu. So baada ya hapo tukashoot na tukamaliza, akanipa muda mrefu ndio kufanya zile scenes za kwenye nyumba. So Ukiangalia kwa story kama hiyo inatuonyesha kabisa kwamba kila kitu kinawezekana, ni kujiamini.
True.
Na usiangalie mtu anakuchukulia vipi mwanzo, lakini unapofika pale utavyojipresent ndio atakupokea.
Yes. True.
Akajua akanambia nini? Akanambia, "In case you want anything, let me know.
Give me a call.
I got your back."
Give me a call.
Why? Baada ya hapo sasa Bro, nishatuma nyimbo kama sita bro.
Ah, Diamond.
Da. Nicki Minaj bana.
Oh, wow. Listen to that.
Yani ile kauli ndo ilimponza. Shatuma nyimbo kibao bwana bro, fanya mpango bwana Drake, unaelewa. Kabisa nilikuwa nafanya kazi pale. Lakini nilikuwa ni kama napewa tu tenda kwa sababu nilikuwa kuna mtu ambaye yuko main anaitwa Henry. Pale pale Tandale. Then akiwa yupo na kazi nyingi, labda ameenda ana kidate kidogo, ndo ananiachia mimi nimshikie shikie pale. Sio wakati kumshikia shikia, siku moja amerudi kwa kuna pesa zionekani. Pesa zionekani. Sasa mimi ndo niliachiwa pale. Kwa hiyo ikaonekana mimi nimechukua 300,000 ya Kitanzania, nakumbuka 300,000 kwa 350,000. Kwa hiyo ukaanza kusema kwamba bana kuna hela imepotea na wewe ndio ulikuwa uko hapa. Kwa hiyo wewe ndio umechukua. Nikasema mimi sijachukua shilingi 10 na mbona sina tabia wizi? Wakasema hapana. Hakukubali, wakanitoa hapo wakanipeleka paka kwa mganga.
Witch doctor?
Witch doctor. Yeah. Jamaa akapeleka hiyo nazi, wakafanya fanya vitu vyao. Baada hapo kesho yake wakaniita, wakaja kugundua kama sijachukua. Sasa kumbe point ilivyokuja ni kwamba kuna mtoto pale alikuwa sometimes anakuja, sikumbuki jina lake, ndo akawa amechukua. So wenyewe katika kufanya vitu vyao wanavyodai kwamba wakaona mtoto akachukua. So ni miongoni ya vitu ambavyo nimekutana navyo, nimepitia navyo na naamini kabisa vimenifunza na kunijenga pia kuwa hapa. Mimi kiukweli sometimes inakuwa complicated, yananichanganya kwa sababu yani naona kama vinaenda vice versa hivi yani. Na ndio maana wakati naulizwa kidogo ilikuwa swali gumu kwangu kwa sababu hivi kwani kuna vitabu vya mapenzi vya kufundisha mapenzi? Vipo? Hamna, right? Yeah. By the way, lakini washukuru sana wasanii wenzangu wote wa kutoka Kenya, wadau wote kutoka Kenya, kwa sababu naamini bila nyinyi hakuna mimi. Wakati mwingine mtu anaweza asielewe, asiamini kwamba pasipo wasanii, wasanii pia hatupo, kwa sababu sisi wenyewe kwa wenyewe tunapeana motivation na kufanya tufike mbali. Uwepo wenu leo kwangu hapa ni mkubwa sana. Kiacha hivyo pia naamini kupitia tunachokifanya leo kitapelekea muziki wetu East Africa kufika mbali, kwa sababu lengo ni watu wanaotazama, wanaosikiliza wasikilize nyimbo zetu, wakanunua albamu yetu, na kufika kwa albamu ya Boy from Tandale ni kufika kwa muziki wa East Africa.